Naam, leo ikiwa ni Oktoba 8 mwaka 2024. Hujambo, na kama hujambo basi karibu na nikualike katika matangazo haya ya Mlimani leo asubuhi na katika kipengele cha JAHARA. Leo hii utakuwa nami Nyamguma Mahmud ambaye nitakuja hapa kwa ajili ya kukualika kwenda kudodosa na kupita katika mada mbalimbali ambayo tupo nazo. Lakini kwa siku hii ya leo kubwa zaidi tutakachokwenda kuangalia ni kuhusiana na kutoa elimu ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Tunafahamu kwamba nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Lakini kabla ya kuelekea huko, safari huwa ina hatua tofauti tofauti. Kwa hiyo safari ya sasa katika kituo kuelekea kituo kinachofuata ni kuweza kujiandikisha ama kujitokeza kuweza kuboresha taarifa, kuhamisha taarifa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wewe Mtanzania uko wapi hivi sasa? Upo Tanzania bara, Tanzania visiwani? Kumbuka kwamba zoezi hilo litafika kwako, nawe unapaswa kujitokeza kwenda kuboresha taarifa zako. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, nitakuwa naye Upendo Honari Ngumba ambaye yeye huyu ni afisa vijana, afisa maendeleo ya vijana kutoka asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania maarufu kama United Nations Association of Tanzania, ambaye tutakuwepo naye hapa kwa dakika hizi 15 20 ambazo tutakuwepo hapa kwa ajili ya kudodosa na kujadili makubwa ambayo yanahusiana na mambo muhimu yote ya msingi katika zoezi hilo la kuboresha taarifa na pia kuweza kutoa taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura. Upendo Honari Ngumba, karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Unajisikiaje na hali?
Namshukuru Mungu.
Asubuhi ya leo?
Asubuhi ni njema kabisa. Yes, tunamshukuru Mungu.
Hujakutana na kashikashi?
Kashikashi zipo kila siku hazikosekani.
Tunaelekea uchaguzi mkuu na imekuwa ni desturi, imekuwa ni kawaida katika taifa letu kila tunapoelekea uchaguzi mkuu basi kwa Tume Huru ya Uchaguzi basi huwa inatekeleza lile zoezi la kuboresha taarifa, lakini pia kuweza kuhamisha taarifa na kuweka taarifa mpya katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tukizungumzia kwa ujumla, kwanza kabla hatujaenda huko, UNA Tanzania, asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania, ninyi mnahusika na nini?
Sisi tunafanya kazi na vijana hasa kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa sehemu ya ufanyaji wa maamuzi. Kwa hiyo ili kijana sasa hawe sehemu ya ufanyaji wa maamuzi, ni kuhakikisha kwamba ile haki yake ya kikatiba kumchagua kiongozi anayemtaka anaitekeleza kikamilifu. Na ndivyo tunajua kabisa nchi yoyote ya kidemokrasia basi itaruhusu uchaguzi ambao ni wa haki, na hivyo haki ya msingi kama ibara ya 5 inavyosema kwamba kila mtu ambaye ametimiza miaka 18 na kuendelea ana haki ya kuchagua, ya kupiga kura. Yes, kwa hiyo sisi kama UNA kazi yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa sehemu na kipaumbele kikubwa, kuwapa elimu, wajue ni namna gani wanaweza wakaitekeleza hiyo haki yao ya kikatiba.
Umesema vijana mnahusika nao katika kufanya maamuzi. Maamuzi yapo mengi, mimi nafanya maamuzi. Maamuzi gani ambayo mna hasa hususan nyinyi mna ambao mnawachagiza vijana kuweza kuyafanya?
Maamuzi yako kwenye pande nyingi sana kwa sababu tunajua kuna mipango ya maendeleo ya taifa mbalimbali, kuna sera, lakini pia kuna sheria ambazo tunajua zipo zinazowahusu vijana wenyewe pia. Kwa hiyo wakati wa maandalizi ya mipango mbalimbali ya sera, vijana wawe sehemu, waseme nini wanataka, wenyewe wajizungumzie changamoto zao na vipaumbele vyao wanavyotaka wavione, na isiwe kwamba tu kwenye mipango hiyo watu wazima ndio au watu makundi mengine wazungumzie kwa mbadala wao, lakini tunataka vijana wenyewe waingie kwenye hivyo vikao, waseme tunataka nini na waamue. Kwa hiyo na pia sehemu nyingine ya maamuzi, kama wao wenyewe watakuwa viongozi. Kwa hiyo tunafanya kazi sana na vijana kuhakikisha kwamba vijana wanashika nafasi mbalimbali za uongozi ili kwenye maamuzi na wenyewe wawe mbele zaidi, wawe wafanyaji maamuzi wenyewe, sio tu kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo lakini pia hata kwenye kuchagua ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama kijana atapata haki ya kuchagua, basi itakuwa ni rahisi sana kumchagua kiongozi anayehisi kwamba ataenda kutatua changamoto zinazowahusu.
Kwa hiyo kijana akiingia kwenye hizo sehemu za maamuzi au akipata nafasi ya kufanya maamuzi, basi tunaamini kwamba itasaidia kutatua au changamoto nyingi zinazohusu vijana.
Sawa. Upendo, umezungumza vizuri. Sasa katika hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, ninyi kama asasi ya Umoja wa Mataifa, kazi gani ambayo mnafanya hasa katika hili zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ambalo linasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Tunafahamu tume wanasimamia hili zoezi, ninyi mnachukua jukumu gani hasa?
Tunashukuru sana serikali kupitia tume kwa kupata kibali moja kama mmoja wa wadau katika kuhakikisha kwamba tunasaidia zile juhudi zinazofanya tume za kutoa elimu ya kwa nini tunaboresha daftari la kudumu la mpiga kura.
Okay.
Kwa hiyo kama asasi jukumu letu mojawapo ni kuhakikisha kwamba sisi tunafanya kazi na vijana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hawa vijana ambao ndio kundi kubwa au ni idadi kubwa katika hii nchi, tunaamini kwamba wanatakiwa waelewe ni kwa nini kwa sababu gani wanahitaji kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika hili daftari la kudumu, kwa sababu tuna imani kwamba katiba kusema kwamba kila mtu aliyofikisha miaka 18 anaruhusiwa kupiga kura, hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu kuna vigezo ili wewe upige kura.
Okay.
Na kigezo kimojawapo, kama ukisoma vizuri sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani imetoa vigezo ili mtu uweze kupiga kura. Na kigezo kimojawapo ni kujiandikisha kwenye daftari hilo la kudumu.
Sawa.
Kwa hiyo tuna imani kabisa lazima tutoe hii elimu kwa vijana waweze kufahamu kwamba hatua ya awali kabisa ni kuhakikisha kwamba wamejiandikisha ili waweze kuipata ile haki yao.
Sawa, umesema kwamba ni hatua ya awali ni kujiandikisha ama kuboresha kupeleka taarifa zao.
Yes.
Kujiandikisha na kuboresha taarifa ni nini hasa ambacho kinafanyika hapo?
Okay. Kwanza kabisa niseme tu kwamba zoezi hili linahusu vitu vitatu. Cha kwanza ni kuandikisha wale wapiga kura wapya ambao hawakuwepo kabisa kwenye, yes, hao wa kuandikishwa.
Hao ndo wanaandikishwa.
Au tunaposema tunaandikisha ni wale ambao hawakuwahi, walifikisha miaka 18 lakini hawakuwahi kabisa kuwa kwenye hilo daftari, au ndio wamefikisha miaka 18 sasa. Kwa hiyo wanahitaji kujiandikisha. Kwa hiyo tunasema kwamba ni wapiga kura wapya. Lakini pia tunaposema kuboresha, kuna wale ambao aidha walipoteza kadi zao za kupiga kura, au wengine kadi zao ziliharibika, au wengine unakuta kwa namna moja au nyingine taarifa zao sio sahihi, pengine kulikuwa kuna changamoto wakati wa uingizaji wa taarifa zao. Kwa hiyo hao tunasema wanaenda kuboresha. Lakini pia zoezi hili linahusisha pia kuwaondoa wale ambao hawana sifa katika daftari hilo la kudumu la mpiga kura. Sifa mojawapo tunasema kwamba hao waliokosa sifa na wenyewe kuna namna ambayo wanatakiwa walifuate ili kwenye kuhakikisha kwamba wanaondolewa kwenye daftari hilo. Kwa kama mtu atakuwa amefariki, tuna imani miaka mitano ni mingi toka mara ya mwisho daftari hili la kudumu limeboreshwa.
Okay.
Kwa hiyo hapa katikati mambo mengi yametokea. Watu wametimiza umri wa miaka 18, lakini watu wengine wamepoteza maisha.
Okay.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuboresha daftari hili kwa sababu limeitwa la kudumu. Kwa hiyo ili sasa liwe updated linahitaji kuboreshwa kwa sababu ni muda mrefu, daftari lilianzishwa toka mwaka 2004. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuboresha daftari hili mara kwa mara. Na sheria inasema kwamba daftari hili tume imepewa wajibu wa kuboresha daftari hili kutokana na kifungu cha 16 16(5) imesema tume imepewa wajibu wa kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura mara mbili mara baada ya uchaguzi mkuu.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tuna imani kwamba kila baada ya huo muda daftari litakuwa linaboreshwa ili kupata taarifa ambazo ziko sahihi.
Okay. Sawa, na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndi kwanza unaungana nasi, kutambua kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja Mlimani leo asubuhi. Kipindi ni sehemu ni Jahara, na niko na Upendo Honor Ngumba, afisa maendeleo ya vijana kutoka asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Bado tunaendelea katika kile ambacho tuko nacho. Upendo umezungumzia kuhusiana na kuboresha Na zoezi linahusisha mambo matatu. Yote hayo kwa ujumla, ni nani sasa ambaye anatakiwa kufanya hivyo?
Okay.
Mwenye sifa gani? Maanake umetaja sifa, nimesikia umetaja sifa, vigezo hapa na pale. Ni mwenye vigezo vipi ama sifa zipi ambazo zinahitajika sasa, ili mradi mimi ambaye ninajiita kijana, ndugu yangu, jirani yangu, baba yangu, au yeyote yule ambaye yupo karibu yangu na wengine wanaotuzunguka au anayetutazama hivi sasa, aweze sasa kuchukua maamuzi ya kwenda kupeleka taarifa, kuboresha ama kufanya hayo mambo matatu ambayo umeyazungumza.
Sifa ya kwanza ni awe raia wa Mtanzania, raia wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Yes. Na sifa ya pili awe ametimiza miaka 18 au atatimiza miaka 18 ifikapo tarehe ya uchaguzi. Na
Yaani miaka 18 au atimize, atakuwa ametimiza.
au atakuwa ametimiza miaka 18 ifikapo tarehe ya uchaguzi.
Mathalan uchaguzi ni Oktoba labda 20.
Yeah.
Kwa mpaka ifike Oktoba 20 awe tayari ana miaka 18. Okay.
18, yes, utaruhusiwa. Kwa kama utapiga hesabu utaona kabisa mwakani utakuwa umefikisha miaka 18, basi safari hii utaruhusiwa kuboresha au kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Daftari la kudumu. Sawa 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 sawa.
Yes, lakini sifa nyingine kwamba huyu mtu asiwe na kifungo cha maisha, na pia asiwe na kifungo kinachozidi miezi 6. Lakini sifa nyingine awe ametokea kwenye eneo la kiuchaguzi. Tunasema eneo la kiuchaguzi ni either ile kata husika au jimbo, kwa sababu uchaguzi huu utahusu madiwani, wabunge na rais.
Ndio.
Kwa hiyo lazima eneo la kiuchaguzi tunahesabia kwamba sio wilaya, kwa sababu kuna wilaya moja ndani yake inaweza ikawa ina majimbo hata mawili.
Okay.
Kwa hiyo tunasema majimbo au kata.
Kata.
Yes, kwa hiyo hizi ni sifa ambazo mtu anahitaji kuwa nazo au vigezo ili aweze kujiandikisha kwenye daftari hilo la mpiga kura. Yes. Na kitu kingine asiwe na uraia wa nchi mbili.
Okay, sawa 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 sawa.
Yes, yes.
Sawa, kwa hiyo kuna watu mamluki bwana. Kuna watu mamluki ana uraia wa nchi mbili. Lakini kuna raia Mtanzania ambaye ana uraia wa nchi mbili kweli?
Yes. Sidhani kama Tanzania bado tumeanza kuwa na kuruhusu mtu awe na uraia wa nchi mbili.
Yupo bado. Nchi mbili. Sawa sawa.
Nahisi ni nchi moja.
Mmoja tu.
Yes.
Ukitaka kuwa Mtanzania kuwa Mtanzania.
Dual citizenship. Yes, hiyo dual citizenship hatuna.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Upendo, hivyo vyote vinawezekana vipi ama mtu anawezaje sasa kufanya hivyo? Kuna michakato, unajua muda mwingine michakato inaweza ikawa ni mirefu, watu wanashindwa kutekeleza. Kuna mbinu gani ambazo zimewekwa au zipo kwa ajili ya kurahisisha zoezi hili? Maanake tunajua kwamba ukiangalia mfano zoezi la NIDA lilikuwa lina, unaona mpaka sasa hivi bado, na ili zoezi linafanyika kwa muda mfupi sana, na idadi ya watu ni wale wale ambao kama wanahitaji huduma zingine za kupatiwa vitambulisho vingine kama hivyo. Linaweza vipi, ufanisi wake uko vipi mpaka sasa, na ninyi kama sasa Umoja wa Mataifa mnachukua sasa hatua gani katika iko ambacho kinaendelea sasa?
Sisi kama asasi tunafanya kazi na vijana. Tumefurahi sana kwa kipindi hichi kwa sababu tume imeangalia ni namna gani mchakato huu utarahisishwa na utakuwa mwepesi zaidi.
Sawa sawa.
Kama tunavyojua vijana hawapendi foleni. Vijana hawapendi michakato mingi.
Mimi sipendi foleni, mimi hapa sitaki mchakato.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi kutakuwa kuna mfumo unaitwa OVRS, Online Voters Registration System.
OVRS. Online voters. Sawa sawa.
Ambao utasaidia sana kuanzisha mchakato huu popote pale utakapokuwepo, badala ya kwenda kwenye kituo cha kujiandikisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale utakapokuwepo, kama utakuwa una simu janja au una kompyuta, basi utaweza kuingia kwenye website, tovuti ya tume, na wameonyesha hatua kwa hatua ni namna gani unaweza ukaboresha au kuhamisha taarifa zako. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao sio mara ya kwanza kujiandikisha, wao wanataka tu kuboresha au kuhamisha. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana.
Okay, na nilikuwa na swali hapo. Kwa sababu mimi naweza nikaingia sasa tu utajuaje kama mimi na miaka 18?
Tume ina taarifa zako.
Kwenye OVRS yani nilikuwa nafikiria kwamba nita-upload vyeti nini au
Kwenye kujiandikisha upya itabidi uende kwenye kituo cha Hapana, kwa sababu kama hawa wengi wa kuboresha na wa kuhamisha watakuwa wanaanzia michakato yao Kwenye mtandao.
Kwa hapo lazima niende foleni tu. Kwenye mtandao.
Kwa basi hata foleni kule itakuwa imepungua sana.
Sawa sawa.
Kwa kufikiria tu, imagine kama tungekuwa tuna makundi haya yote yanaenda kwenye kituo cha uandikishaji, tungekuwa na foleni kubwa sana, msongamano, kwamba watu wa kuboresha, kuhamisha, lakini pia wa kujiandikisha, waandikishaji wapya wote wangekuwepo hapo, foleni ingekuwa kubwa.
Kweli, msongamano mkubwa. Andikisha upya.
Kwa hiyo sasa hivi utakuwa tu unaweza kuboresha taarifa zako, utaingia kwenye mfumo huo na utaweza kuweka taarifa zako kama zilikuwa haziko sahihi.
Ndio, sawa sawa.
Lakini kuna watu pia miaka 5 ni mingi toka wamejiandikisha kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunaamini watu wamehama, labda mtu amehama kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, eneo la kiuchaguzi, kata au jimbo.
Kwenda eneo lingine. Sawa sawa.
Au wengine sio kwamba wamehama, lakini wanatarajia kwamba ifikapo mwakani, kipindi cha uchaguzi wa siku ya uchaguzi, watakuwa hawapo maeneo hayo walipo. Kwa hiyo kama unajua kabisa mimi nitakuwa kata B, basi unaweza kuingia kwenye tovuti hiyo au mtandao huo ambao upo maalum kwa ajili ya kuhamisha taarifa zako. Utaweza kuhamisha kwamba mimi ninachukua taarifa zangu pengine haziko sahihi kabisa. Kwa hiyo unataka tu kuhamisha, kwa hiyo utahamisha tu eneo la kiuchaguzi kutoka kata A kwenda kata B.
Okay.
Yes, ili unajua kabisa siku ya uchaguzi basi mimi nitakuwa kata fulani.
Okay.
Yes, kwa hiyo zoezi itakuwa ni rahisi sana. Yeah.
Sawa. Mfumo wa OVRS, mfumo wa OVR umesema kwamba mahususi kwa ajili ya wale ambao wanaotaka kuboresha ama kuhamisha taarifa zao. Unafanyaje kazi? Kwa mfano labda sasa hivi tunafahamu siku si nyingi zoezi lilikuwa limetokea na Arusha zikaenda Zanzibar na maeneo mengine kama hayo. Mfumo wake unakuwaje hasa?
Kwa sasa hivi wana zoezi linaendelea mkoa mpaka mkoa kutokana na ratiba ya tume walioiweka. Na kwa taarifa ni kwamba zoezi hilo unaweza ukalifanya pale ambako mkoa wako zoezi hilo limeanza. Kwa itakuwa ni rahisi mchakato huo pia wewe kuanzisha. Yes, kwa hiyo wale ambao pengine sasa pengine zoezi hilo liko Morogoro na mimi niko Morogoro, kwa hiyo na uwezo basi wakati huo zoezi linaloendelea na uwezo wa mimi kuanza kufanya hizo taratibu aidha za kuhamisha au kuboresha, kwa sababu kumbuka kwamba unapofanya maboresho hayo au uhamishaji huo wa vitu kwenye system, sio kwamba kila kitu utafanya wewe mpaka mwisho. Utafika sehemu utahitaji kupata aidha, kwa sababu taarifa zako kwenye kadi haziko sahihi, unataka kurekebisha. Kwa hiyo watakutumia baada ya kumaliza kufuata taratibu zote, watakutumia token tume.
Okay.
Kwa hiyo ile token utahitaji kuwa nayo, uende nayo kwenye kituo cha uandikishaji. Kwa hiyo ukifika pale kituoni, wale ndio sasa ambao watakupiga picha pamoja na kupa kadi mpya. Baada ya kujithibitisha kwamba taarifa zako ulizozijaza ziko sahihi, basi watakutolea kadi, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu nyumbani.
Huwezi.
Yes, kwa hiyo lazima zoezi liwepo kwenye mkoa wako kwa kipindi husika. Kwa hiyo tunahamasisha sana watu waweze kufuatilia ratiba au jinsi zoezi hili linavyoenda mkoa mpaka mkoa ili kujua lini zipo.
Wanaipata wapi hiyo ratiba hiyo sasa?
Na kwenye tume wamekuwa wazi sana, wana tovuti na wana mitandao ya kijamii na engagement imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa hizo taarifa YouTube ukienda, na kila siku mara kwa mara wamekuwa wakishirikisha wadau, na sisi kama tukiwa wadau mojawapo, ni namna gani na ratiba zikoje. Kwa hiyo ziko kila sehemu, ni kutembelea hizi maeneo ambao platform ambao tunajua kabisa tume wametoa taarifa zao muhimu.
Sawa, ninyi kama wadau sasa ambao mpo, mmesema kwamba mmekuwa mkijihusisha na vijana hawa na vitu vingine kama hivi. Ni njia gani sasa hii elimu yote kijana anaweza akaipata? Anaipataje sasa kijana hii elimu, na nyinyi mnatumia mbinu gani ili kuweza kuwafikia vijana na kuweza kuwapatia hii elimu moja kwa moja ambayo inaweza ikawa ina manufaa kwao pia?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba UNAIDS Tanzania ni asasi ambayo imepata bahati ya kupata kibali. Kwa hiyo tunaenda sehemu husika, Kawe pamoja na Tandale, tunahakikisha kwamba vijana wa maeneo yao kutokana na kibali chetu kuhakikisha, yes, tunaporuhusiwa kutoa elimu hiyo ya uboreshaji.
Kwa kibali chenu ndo hao. Ndo hapo mnapoweza kwenda. Okay. Kwa hiyo vijana wa Lindi hawahusu.
Ya, lakini tunategemea tutafika tu maeneo mengi sana kwa sababu hiyo ni physical. Tunazungumza kwenda sisi kama sisi kuonana na vijana. Lakini kumbuka kwamba tunafanya vipindi mbalimbali kama hapa tulipo, tuna disseminate hizi taarifa, tunatengeneza, tunaandaa maudhui ambayo tunaposti kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo vijana wengi, tuna engagement kubwa sana ya vijana kwenye mitandao yetu. Kwa hiyo vijana wengi wanapata nafasi ya kuangalia, kuona, kujifunza, kuangalia okay, kuna umuhimu kumbe wa mimi kama kijana sasa kwenda kuboresha au kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Vijana wana mwitikio gani, na labda ambaye atakuwa anaona labda haina haja. Unajua kuna mtu anaweza akasikia lakini akaona kuna haja gani mimi kuweza kushiriki moja kwa moja. Wanaitika vipi? Lakini na hawa ambao wanaona kabisa kwamba kuna haja, mnashughulika nao vipi, ama unaweza ukasema nini kwa ajili yao?
Kwa kwanza tu ni kwamba haja ipo, faida zipo, wewe binafsi na hata kwa tume kurahisisha zoezi hili. Unajua wewe kama Mtanzania unavyoenda kujiandikisha itarahisisha zaidi kupata takwimu sahihi za wapiga kura mwakani, kujua kwamba Tanzania tuna idadi ya watu kadhaa. Kwa hiyo tunajua hawa watu wote ambao walikuwa na vigezo au sifa waliweza kujiandikisha kwenye daftari hili. Kwa hiyo itasaidia zaidi kwenye kuangalia na kufuatilia taratibu zote za upigaji kura mwakani. Lakini pia kitu kingine ni kupata kadi. Kwenda kujiandikisha itakusaidia wewe kupata kadi ambayo itakusaidia sasa. Ile kadi ni kama tiketi yako ya kwenda kupiga kura.
Kichinjio.
Ni kama kichinjio. Kwa hiyo utakapokuwa na kadi basi utaweza kupiga kura. Yes, kuchinja. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba utakapoenda kuboresha taarifa zako, unajua kumekuwa kuna malalamiko mengi sana pale ambako daftari hili limekuwa linawekwa wazi kwa umma, kwa sababu baada ya zoezi zima la uandikishaji sheria inasema maafisa wataweka daftari hili la awali wazi kwa umma ili kwenda kuhakikisha na kuthibitisha taarifa zako, kuangalia, je, jina langu lipo, nipo kwenye kituo hiki. Kwa sasa kama haujaenda kurekebisha, kuna mawili, aidha utakuta taarifa zako zipo lakini sio sahihi, au jina lako usilikute kabisa kwenye kituo husika. Kwa hiyo nani wa kumlaumu? Ni wewe mwenyewe, kwa sababu ya kuwa nyuma katika kwenye zoezi hili zima la uandikishaji. Kwa hiyo faida za kwenda kuandikisha au kuboresha, faida zipo nyingi sana. Lakini pia utakuwa umetekeleza haki yako ya kikatiba. Wewe kama mwananchi una haki umepewa. Kwa hiyo haki hii itumie vyema kwa kwenda kujiandikisha ili uweze kupiga kura. Kwa hiyo yes, tuna imani kwamba tunawahamasisha sana vijana waende wakajiandikishe, na wale ambao tayari walijiandikisha basi ni nafasi nzuri ya kuboresha taarifa zao.
Ni wakati wako wa kutumia haki yako hii ambayo umepewa wewe kama mwananchi, lakini pia kama raia, kuweza kuhakikisha kwamba unajitokeza kuweza kuboresha taarifa zako, lakini pia kuweza kutoa taarifa zako katika maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa kumalizia sasa, Madamu Upendo Honari Nguma, unadhani kwamba vijana hao ambao mnafanya nao kazi, ambao katika zoezi hili mnashiriki nao na mnafanya nao, mnajaribu kuwahamasisha moja kwa moja, ni vitu gani ambavyo wanakosa au wanavipendelea sasa, na mkifika kule wanawaambia ni kama vikwazo kwao kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kushiriki katika michakato kama hii ya kidemokrasia namna hiyo?
Yes, changamoto zilikuwa mwanzoni ni kwamba sana sana ni Foleni, kusubiri. Unajua watu wana shughuli nyingi za kiuchumi, kwa hiyo mtu kukaa kituoni masaa kadhaa ilikuwa ni changamoto, lakini tatizo hili limeweza kutatuliwa kwa kiasi chake kwa mwaka huu, na hata kwa wale ambao watashindwa kufanya kwa michakato hii wenyewe, basi wataweza kwenda kwenye vituo. Kwa hiyo sidhani tena kama hiyo imekuwa ni changamoto. Na changamoto nyingine labda niseme ni taarifa, lakini tuna imani kwamba kwa hivi vipindi tunavyovifanya na taarifa zinazotolewa, tuna imani mpaka zoezi hili likamilike, pengine mwakani kwa mikoa yote, basi vijana wengi sana watakuwa wamepata taarifa na wameweza kujiandikisha. Kwa hiyo tuna imani kwamba takwimu itakapotoka ya watu waliojiandikisha mwaka huu wote mpaka mwakani, basi tuna imani idadi ya uchaguzi huu wapiga kura watakuwa wengi sana.
Wa kura watakuwa wengi sana.
Tunategemea vijana kama kundi kubwa wajitokeze, watajitokeza wengi, na tuna imani idadi itakuwa kubwa sana.
Alafu nimesikia mnataja tu vijana, wengine au wahusiki hao.
Wanahusika kabisa, lakini sisi kama asasi our core business ni vijana. Tunafanya kazi sana na vijana. Yes,
Lakini hawa katika zoezi zima la uchaguzi wao ushiriki wao uko vipi pia? Unajua kuna makundi ambayo kidogo yanatazamwa katika jicho la ziada, unajua wazee, watu wenye ulemavu pia, lakini pia na kuna mama wajawazito, wagonjwa namna hiyo. Wao vipi tume au kwa nyinyi mlivyofanya nao, mlivyofanya kazi karibu na tume, kuna mipango gani ambayo wanayo kwa ajili ya makundi kama hayo?
Okay. Na sisi tunaposema vijana tuna include vijana wa kike, wa kiume, lakini pia bila kusahau kundi la watu wenye ulemavu.
Sawa sawa.
Na tunapozungumzia kuhusu tume, inawatambua na imewawekea kipaumbele sana makundi maalum.
Sawa sawa.
Na kwa kusema hivyo, ukisoma kanuni vizuri inasema kwamba hata kwenye zoezi la uandikishaji wagonjwa, watu wenye kunyonyesha, wamama wanaonyonyesha, walemavu, wazee watapewa vipaumbele kwenye zoezi la kujiandikisha. Kwa hiyo lazima wafahamu kwamba hata siku watakapoamua kwenda kujiandikisha hawatakuwa kwenye foleni kubwa sana, kwa sababu sheria au kanuni pia imewapa kipaumbele hicho. Kwa hiyo makundi hayo pia yanaangaliwa kwa karibu sana.
Sawa sawa. Waeleza nini sasa vijana na hadhira ambayo inatutazama hivi sasa kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Tunahamasisha kujiandikisha ni zoezi la awali la kutekeleza haki yako ya msingi. Kwa hiyo nenda sasa ukajiandikishe pale tu tume itakapotangaza kwamba zoezi hilo limefika mkoani kwako. Na zoezi hili tuna imani kwa sababu linachukua muda mrefu katika kila mkoa, kuanzia saa 2 mpaka saa 12 kanuni zinasema.
Kwa masaa 10.
Yes, kwa hiyo ni muda mrefu sana hapa kama ni kila siku. Kwa hiyo atakapofika mkoani kwako basi uchangamkie fursa hii ya kwenda kujiandikisha.
Ndio.
Hakuna zaidi ya vigezo tulivyovitaja hapa, basi hakuna pesa yoyote, gharama yoyote utakayotozwa kwenye uandikishaji, na wala kitambulisho cha NIDA utakachoulizwa. Watu wengi wamekuwa wakipotosha wengine, lakini tunahakikishia kwamba zoezi hili itakuwa ni jepesi sana na wasisite kwenda kujiandikisha.
Zoezi hili litakuwa ni jepesi na usisite kwenda kujiandikisha. Jitokeze sasa na ukajiandikishe, ukaboresha ama kuhamisha taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwani kufanya hivyo ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Nyamgumu Mahmud, nilikuwa na Upendo Ngumba, afisa maendeleo ya vijana kutoka asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Sote hapa tukiwa katika kujadili swala hili la namna ya kuboresha taarifa na kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu mwakani 2025. Unasubiri nini kijana? Jitokeze sasa, nenda kajiandikishe, kaifuate haki yako ya kikatiba, kwani kufanya hivyo ni kuweza kuililia na kujenga maendeleo kwa taifa lako. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi, kipindi cha Jahara.